Upekee wa sherehe za siku ya Kiswahili duniani katika kaunti ya Mombasa unaendelea Swahili Pot. Wadau wa Kiswahili wakiendelea kuelezana nafasi ya lugha hii adhimu. Maonyesho ya tamaduni za Waswahili yalipamba ukumbi wa Swahili Pot. Hii leo imekuwa ni kujivunia utamaduni wa Waswahili hasa katika kupaka hina na uchoraji piko. Kusaga nafaka hasa mchele kwa kutumia jiwe maalum na kutwanga ngano. Sanaa ya kupaka hina hutumika kama pambo wakati wa hafla mbalimbali za furaha kama vile harusi, sherehe za Eid pamoja na kuboresha mwonekano wa wanawake.
Zamani hina ilikuwa ikitundwa, ikikaushwa, ikitwangwa, ikikorogwa na chai ya rangi, watu wakipaka. Na wakati ule sisi, nakumbuka hata wakati wangu nilipoolewa, ilikuwa hakuna designs. Ilikuwa utiwe aidha viji circle hivi ama utiwe hina mikono yote, ndio inakuwa wewe ni bibi harusi. Ama kama ni sherehe yoyote utapaka hina hivyo hivyo. Lakini mambo yalivyokuwa yanaendelea, ikawa watu wamedivide. Bibi harusi anapambwa vipi, mtu wa kawaida vipi, ama kukiwa na sherehe fulani unapambwa vipi.
Boma nyingi pwani, jiwe la kusaga nafaka halikosekani. Wazee wa jadi walisaga nafaka kama vile mchele, chakula ambacho wazee wa jadi walikienzi. Walitumia majiwe mawili na kuyazungusha kusagia nafaka.
Waswahili wakawa sasa wao ni wakala, ni agents wa wale wenye biashara kutoka mabara mengine. Wakawa wanataka vitu kama pembe za ndovu, wanataka mikoko, wanataka chumvi, wanataka vitu tofauti kutoka hapa ili kwenda navyo wapi? Kwenda navyo bara jingine. Na wale nao wakawa wanaleta vitu vyao, visahani, nguo za kutoka huko, viatu. Na si kuleta tu, bali pia waliwafunza vitu mbalimbali. Ndio sasa hii culture baada tu kuwa ni culture ya Waafrika, ya bara la Afrika, ikachanganya na mabara mengine.
Na kina mama walipiga foleni kuonyesha umahiri wao wa kuponda nafaka kwa kutumia kinu na mchi. Maonyesho haya yanakumbusha tamaduni za kila siku za Waswahili. Mashindano hayo ambayo yamehusisha wazawa wa pwani na wapenzi wa Uswahili yatahitimishwa kesho kwa washindi kutangazwa.